Nchi yetu sasa itaingia kwenye rekodi za dunia kwamba ni moja ya nchi zenye anwani za makazi duniani. Huko kote ukiambiwa hatuna anwani za makazi, taabu kweli. Wote mnafahamu tumekuwa wengi tunaagiza vifaa kutoka nje ya nchi. Kuna sehemu unafika unaambiwa postcode. Unaanza kuchanganyikiwa, unabahatisha, unaweka ile ya simu ile 255 mara inagoma, unaongeza moja sijui na nini.
255.
Sasa tutakuwa tuna post na postcode hivi ninavyozungumza tayari zipo. Kwa hiyo mtu mwananchi yote anayetusikiliza kupitia Ufuraha FM aminye nyota 152 nyota 00 leri, afate maelekezo, ataona postcode zipo mpaka kwenye ngazi ya kata. Tayari kata zote Tanzania, nchi yetu ina kata Tanzania bara tuna kata 3956 zote zina postcode. Hadi Zanzibar ukijumlisha na post kata za Zanzibar kote pia zina postcode. Kwa sasa hivi sasa tunakuwa na anwani ya makazi. Sasa faida yake nyingine nini? Mwaka huu tunafanya sensa ya watu na makazi. Kwenye sensa ya watu na makazi mwaka huu mpaka majengo yetu yale tutakayohesabu yatakuwa na anwani zake. Kwa hiyo zoezi la sensa lile linakuwa zuri zaidi. Tunafanya sensa tukiwa na jengo ambalo tunatambua anwani yake ni hii. Kwa hiyo ndio maana ikaagizwa kwamba anwani za makazi operation hii ikamilike ndani ya mwezi wa 5, na kazi imekwenda vizuri. Sensa sasa itakapokuja kukamilika, itakapokuja kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8, itakuta makazi yote Tanzania, labda zile nyumba mpya ambazo zinaendelea kujengwa.